Na kwa sababu mimi nimefika hapa, si ndio? Na mimi naona mko smart. You guys are very smart. Eh? Mpaka mmefunga tai imekaa chonjo. So, mwalimu wa primary na secondary ukuja hapa, niwapatie pesa kidogo ya kununulia hawa watoto mkate na nini na nini. Mwalimu Mrembe.
Mrembe mno.
Uli balamu?
Mulamu.
Salama. Very good. Na wanafunzi ngapi kwa primary school?
518 so far.
Eh?
518 so far.
518.
Others are still coming.
Bado wanakuja. Na wewe mama?
I have 351 pure girls boarding school. So tunakuja sisi so the classes will have Wengi kabisa.
Wataongezeka. You think so?
We are the ones shining in the school, in the sub-county, the only girls shining hard.
Huyu mtu anakusaidia ama na
Sana, ametupatia, ametusaidia sana.
Hapana, lakini usiseme kama hajakusaidia useme.
Ametusaidia sana.
Umshtaki kwangu tu.
Hapana. He has done us great. He has done us great.
So, huyu mwalimu nitampatia shilingi 300,000 ya hawa wasichana, na wewe shilingi 200,000 ya wale wa shule, alafu mtapangana namna hiyo, si namna hiyo? Na sisi wote ni jeshi moja na tunataka tufanye kazi kwa pamoja, na niko na viongozi wengi hapa. Mnataka kuwajua, kuwaona? Aya, niko hapa na Deputy President wa Kenya. Aya, wacha niwafanyishe mtihani. Nani anajua jina ya huyu muungwana? Hebu nione kwa mkono. Anaitwa nani? Inaonekana watu wengi wanamjua. Ati? Anaitwa Abraham, si ndio? Kithure Kindiki. Very good, asante sana. Na huyu ni spika wetu wa Bunge la Taifa la Kenya. Nyinyi mnamjua? Jina yake? Allah, Papa wa Roma, eh? Haya. Na huyu muungwana mnamjua? Yeye ni leader wa majority wa bunge. Mjui? Anaitwa nani? Anaitwa Kimani Ichung'wah. Haya, wewe sasa umebadilishiwa jina. Umekuwa Chungwa. Haya, na huyu muungwana mnamjua? Prime Cabinet Secretary wa Kenya. Mnajua huyu Prime Cabinet Secretary? Anaitwa nani? Na jina ingine? Ma DVD. Haya, mumepita mtihani. Haya, huyu ni waziri wa mambo ya energy. Mi najua ni mgeni kidogo. Mnamjua? Anaitwa nani? Ai, haya, wacha niwaambie jina yake ingine, anaitwa James. James Opiyo Wandayi. Na huyu muungwana mnamjua huyu mwingine huyu? Ndio Principal Secretary wa Interior. Ile mtu anasimamia polisi na usalama na mambo ingine. Sawa sawa? Aya, nani anajua jina yake? Aya, wewe. Ehe. Sema. Unaitwa? Anaitwa? You are right. Anaitwa Raymond Omolo. Pigeni makofi. Na huyu muungwana mnamjua? Huyu mwenye amevaa shati nyekundu huyu. Anaitwa nani? Dr. Paul. Na jina ingine? Ati?
Hata hiyo mmesema mimi sijawahi kusikia. Hata anaitwa Ebukhule ama nini? Haya, hiyo. Haya. Na sasa hawa wengine wote wacha ni huyu muungwana mnamjua? Huyu ndio waziri wa cooperative na mambo ya SME. Mnamjua? Anaitwa nani? Hey, mko chonjo sana nyinyi. Hey, nimewaogopa. Na huyu muungwana mnamjua? Anaitwa nani? Hey, yani mko na majina mingi. Ati Rafael B. Hey, aya, nimekubali. Na huyu muungwana mnamjua? Huyu ni mbunge wa kutoka Nambale. Anaitwa Wakili Mulanya. Pigeni makofi. Na huyu muungwana mnamjua? Anaitwa nani? Ni mbunge wa Funyula hapa, si ndio? Oundo Mutenyo. Na huyu muungwana mnamjua?
Nijui.
Mnamjua? Anaitwa nani?
Can I say something, Your Excellency?
Haya, huyu anaitwa Odanga, ni mbunge wa kutoka hapa kwetu Matayos. Si namna hiyo? You want to say something?
Mimi nimeomba rais tu nafasi kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu na nimeona mwalimu tumefanya naye kazi miaka mingi, Bwana John Shise. Mwalimu anafundisha hesabu na fisikia vizuri. Mimi nimekuwa deputy wake, nimegrow, lakini yeye amestick kwa job group ya chini sana, and this applies so many teachers around. The promotion criteria that the Teacher Service Commission is using needs to be relooked. Many teachers have stagnated in the old job groups. Hata huyu ungesema tu sahi apandishwe cheo. Thank you, Excellency.
Asante sana. Naitwa Eric Murithi, mpigeni makofi. Hapa niko na mzee wetu Fred Gumo. Mnamjua? Huyu mzee wetu mnamjua? Na niko na viongozi wengine wengi na sisi wote ni huyu muungwana anaitwa Eric Wamumbi, mbunge wa kutoka Mathira. Mnajua Nyeri mahali iko? Geography nani anajua? Nyeri iko pande hii, pande ile ama pande hii? Haya, na huyu mrembo anaitwa Susan Mangeni. Yeye ndio principal secretary wangu wa mambo ya SME na anafanya kazi mzuri sana pale kwa Hustler Fund. Na huyu muungwana anaitwa Alex Wachira, yeye ndio PS wa mambo ya kuunganisha stima na anafanya hii kazi ya kuunganisha stima. So na huyu anaitwa nani, mnamjua? Eh? Omar nani? Allah! Haya, Omar Hassan ndio Secretary General wa UDA na pia mbunge maalum wa kutoka kule East Africa. So na sisi wote tuko pamoja. Tumefurahi sana kuwaona, asanteni sana.